Kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu,
Vyote vilifanyika kwa huyo,
vyote vilifanyika kwa huyo,
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
wala pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote kisichofanyika.
Ndani yake ndimo ulimo uzima,
Ndani yake ndimo ulimo uzima,
nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
nao uzima
Nuru ya watu.
ulikuwa nuru ya watu,
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza nuru. Bwana Yesu asifiwe. Nina ujasiri mkubwa sana kukwambia kuwa Yesu Kristo ni nuru. Nina ujasiri, yani ukimjua Yesu unakuwa katika nuru. Ukijua kweli inakuweka huru, tena huru kweli. Mwambie jirani yako, Yesu Kristo ndiyo kweli. Kwa nini una mashaka? Kwa nini una hofu? Hebu mwambie Yesu Kristo ndiyo kweli. Naye nuru itang'aa gizani, wala giza halitaiweza nuru. Baba, ninakubariki kwa ajili ya jina ya neno zuri. Kumjua Mungu wa kweli. Mungu ana mwanzo wala mwisho. Haleluya. Huyo nuru hana mwanzo wala. Tunaenda pamoja watumishi wazuri. Amejitegemea. Mwambie jirani yako, Mungu amejitegemea. Sasa we unayetegemea wanadamu, sema pole. Mwambie jirani yako anayetegemea mwanadamu, pole. Mungu amefanya nini? Amejitegemea kila idara. Amen. Huyu Mungu ana mwanzo, huyu Mungu ana mwisho. Huyo nuru yo aliong'aa gizani. Sasa nakufafanulia kuwa hana mwanzo wala hana mwisho. Habadiliki huyu. Yeye ni yule yule aliyokata bahari Waisraeli wakapita. Yeye ni yule yule. Yule mama aliotoka damu ya 12 akalishika pindo, damu zikakauka. Nasema yeye ni yule yule aliyemfufua Lazaro aliyokufa kaburini. Nasema yeye ni yule yule aliyemfanya Bartimayo aone. Yeye ni yule yule niko ambaye niko leo. Sijui kama unanielewa. Nimesema Mungu habadiliki. Ndio maana akasema mimi ni nuru, ninang'aa gizani na wala giza haliiwezi hii nuru. Ndugu yangu, inawezekana unaishi katika giza bila kujielewa. Leo tumekuletea nuru. Amen. Bagamoyo tupo. Inawezekana tuko hapa kanisani ndio, tunasali ndio, lakini maisha yetu bado ni giza. Lakini leo Bwana Yesu amekuja kuimulika Bagamoyo. Nuru ya Bwana Yesu imekuja kuangaza mahali hapa. Imekuja nuru ya upendeleo, maana ametupenda kiupendeleo. Amekupenda hivyo hivyo ulivyo. Tuko sawa watumishi wazuri? Yesu Kristo anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Yaani unavyojijua mwenyewe hivyo hivyo. Lakini huyu Yesu Kristo yeye ni nuru, atakuangazia leo. Haleluya. Haleluya. Huyu Mungu ni mwenye nguvu zote. Mwambie jirani yako, ana nguvu zote, ana mamlaka yote, ana uwezo wote. Huyo ndio. Ukimpata Yesu kila kitu kitakuwa ndio. Hautoishi katika hofu tena, hautokuwa muoga tena, hautokuwa na maswali uliyokuwa nayo, kwa sababu bado hujamfahamu Yesu vizuri. Haleluya. Ana hekima zote. Huyu nuru amejaa hekima zote. Haleluya, watumishi wazuri. Yuko kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo leo yuko mahali hapa. Amina, watumishi wazuri. Nataka twende, alafu Mungu akusaidie unielewe. Hii nuru ya Yesu Kristo ikamulike maisha yako, ikamulike biashara yako, ikamulike ndoa yako, ikamulike watoto wako, ikamulike matatizo yako, ikamulike kila mahali. Haleluya! Mwambie jirani yako, Yesu ni nuru. Mwambie leo nataka hii nuru imulike maisha yangu. Mwambie nataka hii nuru imulike maisha yangu. Ongeza sauti ya ujasiri, nuru imulike maisha yangu. Leo watu wengi hawamjui Yesu Kristo. Kanisani wanakuja, kwa waganga wanakwenda. Haleluya watu wa Bagamoyo. Haleluya watumishi wazuri. Leo kanisani tunakuja, kwa waganga unakuta mlokole habadiliki. Ameokoka miaka mingi ndio, lakini maisha yake yako vile vile. Nuru ya Yesu Kristo haiwezi kummulikia mtu mshirikina. Nuru ya Yesu Kristo haiwezi kummulikia mtu mzinzi. Nuru ya Yesu Kristo haiwezi kummulikia mtu mchawi. Nuru ya Yesu Kristo utaisikia kwa wenzako kama hutaki kubadilika. Haleluya, watumishi wazuri. Wenzako tunatamba na jina la Yesu, tunashangilia jina la Yesu. Wengine wakina Batida tulikuwa tunaitwa wakina Husna bwana. Tulikuwa tunavaa hijabu kweli kweli. Lakini siku moja hii nuru likaja likatumulika. Maisha yetu yakabadilika. Watoto wetu wakabadilika. Ndoa zetu zikabadilika. Muonekano wetu ukabadilika. Sasa nitakushangaa wewe uliozaliwa katika Ukristo, maisha yako yako vile vile. Mwambie leo nataka nuru inimulikie. Sema kwa ujasiri, nataka Yesu animulikie. Mwambie leo nataka niondoe maswali. Namtaka Yesu leo. Nimesikia habari zake kwa Yesu ni nuru inaangaza gizani, wala giza haliwezi. Jihoji, jitafakari. Kwa nini maisha yako mpaka leo bado yako gizani? Kwa nini uvuki? Kwa nini muonekano wako uko vile vile? Nataka nikuhakikishie kuwa Yesu Kristo akiingia kwako anabadilisha historia. Yesu Kristo akiingia kwako anabadilisha historia. Sijui kama unanielewa. Nasema hivi, Yesu Kristo akiingia kwako anabadilisha nini? Anabadilisha historia bwana. Batilda nilikuwa navaa hijabu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka katika familia ya Kiislamu kweli kweli. Siku moja nikasikia katika makutano Yesu Kristo anahubiriwa. Mimi nilijua mzaha, nilijua ni mazoea kama wanavyochukulia tu. Wamekuja wana makongamano, tumekuletea Yesu nuru halisi. Ukiiamini leo unatoka katika hilo giza. Haleluya. Unatakiwa umwamini Yesu tu katika maisha yako. Katika maisha yako ukitaka kubadilika, jifunze kumwamini Yesu Kristo peke yake. Ukimchanganya huyu Yesu na bosi wako umemkosa. Ukimchanganya na ndoa yako umemkosa. Nimesema hapa huyu hana mwanzo wala mwisho, amejitegemea, yeye ni wa pekee. Haleluya, tumishi wazuri. Yesu Kristo ni wa pekee. Ukimkubali historia yako inaenda kubadilika leo. Mwambie leo nataka historia yangu ibadilike. Sema kiujasiri, Yesu Kristo tumemsifu sana, yuko mahali hapa. Roho wa Yesu yuko mahali hapa. Toka asubuhi tumetangaza sifa zake. Leo anataka kubadilisha historia yako. Anataka kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Umelia sana mama, inatosha. Umeomboleza sana mama, inatosha. Maisha yako vile vile inatosha. Lakini leo tumekuletea habari njema. Kwa Yesu Kristo ni nuru, inaangaza gizani, wala giza aliiwezi. Shetani amuwezi Yesu. Nataka kuhakikishia kuwa shetani amuwezi Yesu. Haleluya, haleluya. Shetani amuwezi Yesu Kristo. Haleluya. Wangapi wanaamini wanyoshe mikono? Waseme Yesu Kristo yuko juu ya vyote. Mbona wengine mikono iko juu? Mnaamini kweli? Hebu nyosha mikono kwa Yesu ni jemedali. Haleluya. Ndio maana akasema hivi, huyo shetani, yani Yesu anamwambia shetani, huyo shetani kwangu hawezi kitu. Haleluya. Anamwambia huyo shetani kwangu hawezi kitu. Sasa leo tunamfananisha Yesu na mabosi. Leo tunamfananisha Yesu na wanadamu. Leo tunamfananisha Yesu na viongozi.
Yesu ukitaka abadilishe historia yako, muamini kweli kweli, jiachilie mbele zake, achilia akili zako, achilia mawazo yako. Ndio maana tunaona wakina Musa, bahari inapasuka, ni alimwamini Yesu. Haleluya! Sio kitu kidogo leo kupasua bahari. Tunamuona Lazaro amekwisha kufa miaka 4 yuko ndani ya kaburi, Lazaro anafufuliwa. Tunasikia habari za kina Bartimayo, hawaoni, vipofu, lakini Bartimayo anamuona Yesu, anamwambia mwana wa Mungu, naomba unirehemu. Hakuomba mengi, aliomba rehema. Ingekuwa mwingine angeanza kutafakari, angeanza kulalamika. Watumishi leo wa Mungu tumejaa malalamiko. Ndio maana Yesu Kristo hajitukuzi. Mioyo imejaa malalamiko. Bartimayo aoneshi malalamiko. Amemwamini Yesu Kristo, anamwambia Yesu Kristo, naomba unirehemu. Anapiga kelele mara ya pili, Yesu naomba unirehemu. Anapiga mara tatu, Yesu naomba unirehemu. Mwishoni Yesu anageuka, mleteni. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia, je, unaamini? Bartimayo anasema ndio Bwana. Ona kama unavyoamini. Bartimayo anaona. Nawe leo kaone katika jina la Yesu. Leo kamuone Yesu kwa viwango vingine. Leo kamuone Yesu katika maisha yako. Mahali ambapo hujawahi kuvuka leo uweze kuvuka. Mahali ambapo uko vile vile leo uweze kuona nuru ikiangaza maisha yako. Haleluya. Tunamuona mwanamke mmoja yule jasiri aliyotokwa na damu miaka 12. Biblia inasema mwanamke yule alikataliwa na ndugu, alikataliwa na ndoa, alikataliwa na kila kitu. Lakini mwanamke yule aliposikia kuna makongamano au mkutano, akasema mimi namtaka Yesu. Na ukumbuke mkutano ule ulikuwa na viongozi wakubwa, kina Petro walikuwepo, kina Yohana walikuwepo, wale wanafunzi wa Yesu wenye majina walikuwepo. Lakini mtumishi wa Mungu yule mama aliyotokwa na damu ya 12 akasema mimi namtaka Yesu tu. Leo chagua Yesu aweze kukuokoa. Leo chagua Yesu aweze kukuvusha. Leo chagua Yesu aweze kukutoa hapo mahali ulipokaa muda mrefu. Amini leo Yesu anaweza. Mama wa miaka 15 hakuangalia ukuu wa Petro, hakumwangalia Yohana, hakuangalia. Akasema mimi namtaka Yesu, nikimpata Yesu msiba wangu umetoka. Haleluya. Mwambie jirani yako mtake Yesu. Kongamano hili limekuja, sema kwa ajili yangu. Sema kwa ajili yangu. Yesu anataka kunitoa katika hili giza. Yesu anataka kuniingiza giza nuruni. Anitoe katika giza, aniingize katika nuru. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wazuri. Mama anasema namtaka Yesu. Biblia anasema mama yule aliposhika pindo, Yesu aligeuka. Kwa nini hakugeuka Petro? Kwa nini hajageuka Yohana? Kwa nini hajageuka tu Simeoni? Wote walikuwepo pale. Kwa nini hawajageuka? Haleluya! Hebu jifunze kitu, mtumishi wa Mungu hapo. Mama anamtaka Yesu. Mwambie wewe unamtaka nani leo? Sema namtaka Yesu. Haleluya. Mama analishika pindo, Yesu nguvu zinamtoka. Yesu anasema katika mkutano, yuko mtu alionigusa. Leo ukimgusa Yesu nguvu zitakutoka, zitamtoka na atakuponya. Haleluya. Mama anamgusa Yesu, Yesu anasema mbona nguvu zimenitoka? Yuko mtu mmoja aliyonigusa. Watumishi wa Mungu waliomzunguka wanamwambia hapana Bwana, watu ni wengi sana, hakuna utamjua nani aliyokugusa. Anasema yuko mtu mmoja, yuko mtu mmoja, yuko mwenye imani moja, yuko asiyokuwa muoga, yuko asiyokuwa mzembe, yuko jasiri wa imani, yuko, haleluya, sijui kama unanielewa, yuko jasiri mmoja wa imani. Alimgusa Yesu, nguvu zikamtoka na ugonjwa wake ukaondoka. Simama kwa miguu yako. Nataka umguse Yesu mchana wa leo. Nataka twende mbele kwa za Mungu kwa ujasiri mkubwa. Haleluya.
Twende mbele za Mungu kwa ujasiri mkubwa. Umguse Yesu. Wewe mwenyewe unajua sehemu usiyovuka. Haleluya. Unajua kuna wakati, hebu jipeleke mwenyewe kwa Yesu. Amina, watumishi wazuri. Sio kila kipindi uwekewe mikono. Wakati mwingine tukisema omba, nenda mwenyewe, peleka haja ya moyo wako kwa Yesu. Sijui kama unanielewa. Kuna kipindi unatakiwa wewe mwenyewe ujipeleke kwa nani? Sasa leo nataka wewe mwenyewe unajua sehemu gani haujawahi kuvuka, sehemu gani hauiwezi. Usimwangalie Batrida hapa mbele. Mimi sina cha kukupa. Haleluya. Nikupacho mimi ni jina la Yesu tu. Ndio maana yule mama aliyotokwa na damu hakuangalia ukina Petro, hakuangalia ukina Yohana, alimwangalia Yesu. Vuta ufahamu wako kwa Yesu mchana wa leo. Ukaseme haja ya moyo wako wewe mwenyewe hapo hapo ulipo. Nyosha mikono yako juu. Tuimbe kwa kutafakari. Cha kutumaini sina
ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Oh, cha kutumaini sina
ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
ndio Oh, kwake Yesu
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Imba mwenyewe,
Ndiye mwamba ni salama.
Imba kwa kutafakari.
Ndiye mwamba ni salama.
Oh, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama.
Oh, njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
ndio Oh, njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
ndio Oh, nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
ndio Oh, nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
ndio oh, ndio Oh, nikiitwa hukumuni mimi,
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
ndio Nasema nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
ndio Oh, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
ndio ndio
Mwamba ni salama.
Oh, kwake Yesu nasimama,
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndio ndio Sema Baba, katika jina la Yesu, kwa ujasiri. Baba, katika jina la Yesu, paza sauti yako. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo ninakuja mbele zako. Yatosha Bwana, yatosha Bwana kuishi katika mateso, katika maumivu.
Yatosha Bwana. Bwana Yesu ulisema, njoeni kwangu nyote msumbukao na mizigo, nami Yesu nitawapumzisha. Mchana wa leo nina mizigo Bwana. Mchana wa leo naleta mizigo yangu. Mchana wa leo, haya, anza kuitaja mwenyewe mizigo yako mbele ya kiti cha enzi. Yesu Kristo yuko hapa. Usikubali kuondoka na huo mzigo. Hebu kuwa kama mwanamke jasiri aliyotoka na damu miaka 12, hakutazama yuko nani, alipeleka mzigo wake kwa Yesu, akaligusa pindo, msiba wake ukaondoka. Wako watu wana maumivu, wako watu wana mateso, wako watu wana madeni, wako watu wana mashambulio. Mchana wa leo, mchana wa leo, peleka mizigo kwa Yesu. Peleka wewe mwenyewe, mweleze Yesu, mweleze Yesu, mweleze Yesu, mweleze Yesu, mweleze Yesu. Wapi uwezi, wapi uwezi, wapi hujavuka? Sema na Yesu wako mchana wa leo. Sema na Yesu wako mchana wa leo. Sema mwenyewe, nenda mwenyewe ndugu yangu, nenda mwenyewe madhabahuni, nenda mwenyewe msalabani, nenda mwenyewe msalabani, nenda mwenyewe msalabani, nenda mwenyewe kwa Yesu, nenda mwenyewe kwa Yesu. Mweleze Yesu, mweleze msiba wako, mweleze magonjwa yako. Inawezekana unaumwa, unawezekana una magonjwa, inawezekana una majaribu, lakini mchana wa leo nenda mwenyewe kwa Yesu. Nenda mwenyewe kwa Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, endelea kuomba, endelea kuomba, inuka juu uliyekaa, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Kila mzigo, kila mzigo wa giza uliokamata maisha yako mchana wa leo tunautoa, tunautoa mahali hapa. Kila mzigo wa aina yoyote, wa aina yoyote uliokamata maisha yako, maisha yako, maisha yako mchana wa leo, mchana wa leo, wako watu ambao wanapitia vita, wanapitia wana mizigo, mizigo mizito, wanateswa, wanateswa na ibilisi, wamekosa ushindi kwenye maisha yao. Ni wakati wa kutangaza ushindi wako kwa jina la Yesu, kwa wewe mwenyewe kuleta mzigo wako, kuleta mzigo wako mbele za Bwana. Yeye anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na hiyo mizigo, na mimi hapa nitapumzisha. Mchana wa leo iko mizigo imekamata maisha yako. Rikabosakata. Haya, omba sasa, omba sasa, omba sasa, inuka juu wote sasa, omba sasa, omba sasa. Kuna watoto ambao wamekamatwa fahamu zao, wamekamatwa akili zao, wamekamatwa fahamu zao. Mchana wa leo ni wakati wa kuombea fahamu zao. Kuna giza limekaa kwenye akili zao, wanasinzia madarasani, hawawezi kufanikiwa. Kwa jina la Yesu ni wakati sasa. Rabasaka Ribosaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ni wakati wa kuomba, wakati wa kuomba sasa, kwa jina la Yesu. Uliyekaa inuka juu sasa, wote tuinuke juu sasa, wote tusogee huku mbele, wote tuilete mizigo yako Bwana, tulete mizigo yako Bwana. Walio kule nyuma kimbieni huku mbele, leteni mizigo yetu, tuilete mizigo yetu kwa Bwana wetu. Ni wakati wa kutangaza nuru, kila giza lilokamata Tanzania, lilokamata Bagamoyo, rabakasakata rikabashakata, kataa giza, kataa giza. Imeandikwa, nayo nuru yang'aa gizani, hata giza halikuiweza. Ni wakati kutokea hapa, tangazeni nuru, tangazeni nuru, ondoa giza, ondoa giza, ondoa giza uliokaa kwenye maisha ya mtu. Iko giza limekaa juu ya watoto, sogea huku mbele. Ni wakati wa kuliamuru giza liachie maisha yetu. Ni wakati wa kuliamuru giza liachie, liachie watoto wetu, liachie kanisa la Bwana, liachie maisha ya watu, liachie na hiyo nuru yang'aa gizani. Walio kule nyuma, pita huku mbele wote, tukaliondoe giza, tukaliondoe giza. Kutokea hapa tunaitangaza nuru iende Tanzania. Kutokea hapa tunatangaza nuru iende Dar es Salaam. Kutokea hapa tunatangaza nuru. Ombeni sasa, kataa giza, kataa giza, kataa giza. Waliokuja mahali hapa, wewe ni mshindi, manake omba.
Kataa kushindwa, kataa kufungwa, kataa magonjwa, kataa mateso, kataa, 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 kataa. Omba sasa, ni wakati wa kuomba. Kanisa la Bwana, watoto wote, naona watoto wamekamatwa akili zao. Oriba sakata, saidia watu waombe, saidia watu waombe. Saidia watu waombe, saidia watu waombe kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watoto wamekamatwa fahamu zao, wamekamatwa akili zao. Naona kuna watoto hapa wamekamatwa akili zao, watoto wa shuleni, hata kusoma hawezi tena kuelewa. Sogeni huko mbele, tunatamani tuliondoe giza lilokamata maisha ya mtu likaachilia. Mtumishi wa Mungu amesema, nayo nuru yang'aa gizani, hata giza halikuiweza, halikuiweza. Mchana wa leo naliamuru giza lokamata maisha ya mtu. Funika macho yako, omba sasa. Funika macho yako, nyosha mikono yako. Kuna mtoto namuona hapa amekamata fahamu zake, amekamata akili zake. Funika macho yako, watoto wageuzeni huku, wageuke huku, geuza watoto huku, wageuke madhabahuni, wageuke madhabahuni huku. Kuna watoto wamekamatwa na giza la kichawi, amekamata fikra zake, amekamata akili zake. Funika macho yako watoto, watoto, watoto. Ramasaka, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa mwana kondoo, imo nguvu,
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu.
ndani imo nguvu,
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa mwana kondoo.
nguvu. Funika macho yako, tulia kimya, omba. Ndani mwa mwana kuna nuru,
Kuna nuru, nuru, nuru ya ajabu ndani
nuru ya rabasakata rabasaka. Nguvu ya Mungu inapita katikati ya watu wake.
mwa Yesu.
Na tuombe nguvu tunapoenda uwanjani.
Kuna
Nguvu ya Mungu ishuke juu ya watu. Rabasakabo. Nguvu ya ajabu ndani mwana.
nuru ya ajabu ndani mwa mwana kondoo.
Oh, kuna uweza, weza, weza, weza wa ajabu ndani, ndani
Kuna uweza, uweza wa ajabu ndani mwa Yesu.
kuna uweza,
Kuna uweza, uweza, uweza wa ajabu ndani mwa mwana kondoo.
weza, weza ndani mwa mwana. Nyosha moyo usema, ee Yesu. Sema kwa sauti, ee Yesu, mchana wa leo naomba unitoe kwenye giza la aina yote lililokamata maisha yangu kwa jina la Yesu. Wewe giza uliyekaa kwenye ufahamu wangu, mchana wa leo na kuamuru, toka maishani mwangu, toka maishani mwangu, toka sasa, toka sasa kwa jina la Yesu. Giza, giza, giza la dunia hii, toka maishani mwangu. Wewe giza, ninakukataa mchana wa leo, nakukataa Bagamoyo hii, nakukataa Zinga hii, nakukataa kwenye maisha yangu, nakukataa kila mahali, omba, nakukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu kataa giza la aina yote Kamata maisha ya mtu. Naliona giza kwenye ufahamu wa mtu, naliona giza kwenye ufahamu wa mtu, nami naliamuru hilo giza liondoke kuanzia sasa. Wewe giza la kipepo, haya toka, achia watoto hawa, toka, achia watu wa Mungu, toka, achia mahali hapa. Wewe giza uliyetanda mahali hapa, wewe giza uliyepita mahali hapa, achia watu waokoke, achia mkutano huu, achia watu waje kwenye mkutano, achia watu wasikie Injili.
Kataa kwa jina la Yesu. Haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia, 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 haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia kwa jina la Yesu.
Wako watu ambao wapo gizani.
Haya, achia, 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 haya, achia.
Haya, kataa, omba, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii.
Hilo giza achia, hilo giza achia, hilo giza achia.
Kataa giza, kataa giza, kataa giza, we kataa, kataa, nayo nuru ya gizani.
Haya, achia, haya, achia, haya, achia, hilo giza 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 achia.
Haya, toka, achia mtoto huyu, achia huyo mtoto, achia huyo mtoto kwa jina la Yesu, achia mtoto kwa jina la Yesu, kwa jina. Kataa giza, kata, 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 kata giza, kata giza, sio hapa tu, kataa maeneo yote, kataa mitaani, kataa kwenye eneo hili.
Fire! Moto, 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 moto. Haya, achia, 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 achia. Achia, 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 kwenye ardhi yake.
Tangaza nuru, tangaza nuru, ikatembee kila mahali, ikatembee mchana wa leo.
Achia, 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 hizo madhabahu za giza. Haya, achia, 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 haya, achia.
Wewe pepo uliyekaa ndani ya mtu, ninakuamuru haya, haya, kila giza la kipepo ninalikataa mchana wa leo.
Fire! Fire! Fire!
Haya, haya, wamesikia, wanasikia, na washa moto, na chochea moto, chochea moto, chochea moto, kataa pepo, kataa, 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 kataa hilo giza iliyokamata maisha ya mtu, iliyokamata, iliyotanda kwenye anga hili.
Fire! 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 Hamwezi kujizuia. Huwezi, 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 huwezi. Haya, mwachie, haya, mwachie. Nimesema mwachie, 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 nimesema mwachie.
Ombeni, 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 kila roho ya uharibifu iliyoachiliwa, iliyoachiliwa, ninaikataa.
Haya, moto, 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 moto. Haya, mwachie, haya, mwachie, fanya haraka, achia, fanya haraka, achia, fanya haraka, achia, fanya haraka.
Kataa, mpinge shetani, kataa shetani, kataa shetani, kataa pepo zake, kataa nguvu zake, kataa.
Haya, achia, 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 fanya haraka, achia, fanya haraka, achia, fanya haraka, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu.
Kuna magiza ya magonjwa, kuna giza la magonjwa limeachiliwa juu ya watu, kuna giza la magonjwa limeachiliwa juu ya watu, nami nalikataa kwa jina la Yesu.
Hilo giza, hilo giza, hilo giza, hilo giza. Haya, mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka.
Haya, tweka, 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 haya, tweka.
Nyosha mikono kwa juu, kila pepo anaachia, anaachia, anaachia.
Hilo giza, hilo giza, achia, hilo giza, achia, hilo giza, achia, hilo giza, achia.
Tangazeni nuru, tangazeni nuru kanisa, tangazeni nuru watoto, ombeni, tangaza nuru, nuru ikatembee, nuru ikatembee.
Natangaza nuru, natangaza nuru, natangaza nuru, natangaza nuru, natangaza nuru.
Nayo nuru imekuja ulimwenguni, nayo nuru imekuja ulimwenguni kwa jina la Yesu Kristo.
Omba, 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 omba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Imekuja Bagamoyo, ikatembee kila mahali.
Natangaza nuru, natangaza nuru.
Waliokamatwa na giza, waliokamatwa na giza, waliokamatwa na giza, ninatangaza wakafunguliwe,
Aramamari ya Bobose, kwa jina la Yesu. Haya, mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie, fanya haraka, achia, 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 achia.
wakafunguliwe, wakafunguliwe, wakafunguliwe. Wewe giza toka, wewe giza toka, wewe giza toka, wewe giza toka, wewe giza.
Saidia huyo kwa jina la Yesu. Haya, ondoka, achia, achia, achia. Ewe giza, achia, ewe giza, achia, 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 we giza, achia, achia, we giza, achia, ewe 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 giza, achia.
Haya, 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 wanaachia, haya, anaachia, haya, anaachia. Wewe saidia huyu hapa, unaachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Saidia huyu hapa, kila pepo aliyekaa juu yako, beba, peleka mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, beba kwa jina la Yesu.
Wewe tulieni kwa jina la Yesu. Ewe giza, achia, ewe giza, achia, ewe giza, achia, ewe giza, achia.
Kila giza, kila giza iliyokaa juu yako, kila giza ninaliamuru likuachie, naliamuru liachie.
Kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, achia, achia, achia.
Haya, achia, haya, achia, haya, achia. Huyo mtoto mwachie, achia huyo mtoto. Wako watoto wamekamatwa, akili zao inaachilia damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Toka, achia, toka, achia. Haya, achia vitu, achia, achia. Haya, mwachie, saidia huyo.
Haya, achia, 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 haya, achia.
Kila pepo aliyekamata, kila giza, giza la magonjwa, wewe achia, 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 achia.
Ewe giza, ewe giza, ewe giza, piga, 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 piga.
Ninatangaza pepo uliyekamata maisha ya mtu, hayatoka, hayatoka, hayatoka. Hawa watoto, watoto, nyosha mikono, nyosha mikono. Kila pepo aliyekamata maisha yako, ninamwamuru kuanzia sasa, haya.
Piga. Haya, achia, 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 achia.
Kuna giza, kuna giza, kuna pepo amekamata maisha ya mtu.
Hilo giza, hilo giza, hilo giza, hilo giza, hilo giza, hilo hilo giza, hilo giza, kamata.
Ninakuamuru wewe pepo, wewe pepo, funika macho yako.
Haya, mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie.
Wewe pepo, funika macho ya kuongea, funika macho, omba, funika macho, omba, funika macho, omba.
Jina la Yesu Kristo.
Njoo nikuombee binti, kwa jina la Yesu.
Haya, mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie,
Funika macho, omba. Kila pepo aliyekaa ndani yako kuleta kupofusha fikra zako, wamepofusha akili zao.
mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie.
Nyosha mikono yako juu watoto, nyosha ile juu kabisa watoto.
Mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Haya, mwachie.
Tunawaombea roho ya usingizi wakati wa masomo, tunaikataa, tunaikataa.
Ninakamata roho za giza na piga kwa jina la Yesu, na piga kwa jina la Yesu.
Funika macho yako watoto, funika macho yako sasa.
Haya, mwachie, haya, mwachie.
Haya, toka, chia, toka, chia maisha yao kwa jina Yesu.
Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka.
Funguka sasa, funguka. Msaidie huyu, msaidie huyu pepo.
Pepo uliyekamata, saidia huyo. Pepo uliyekaa ndani ya binti huyo, saidia huyo. Kuna watoto wamekamata fikra zao, wamekamata akili zao.
Ninakamata, umekamata moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada, achia.
Pepo uliyekamata maisha yake, ninakuamuru sasa, haya haya haya, unawashia sasa, nawasha moto, nawasha moto, waka moto, teketea, teketea kwa moto, teketea kwa moto, kwa jina la Yesu, toka, toka, chia, toka!
Haya, achia moyo wake wa ibada, achia moyo wake wa ibada. Ibada ndani, achia, achia moyo wa ibada, achia moyo wa ibada ndani, hilo giza, hilo giza lilokamata moyo wake wa ibada, hilo giza, hilo giza, hilo giza lilokamata moyo wake wa ibada, piga, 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 fire kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, achia.
Watoto wote pokeeni nuru, pokeeni nuru. Kila pepo, msaidie huyu, wewe uliyekaa ndani ya huyu mtoto. Watoto wanafunguliwa, wamepofushwa fikra zao. Pepo uliyekaa kwa mtoto huyu, toka, chia, toka, toka, chia mtoto huyu, toka.
Njoo ongea nao, ongea nao.
Watoto wanafunguliwa fikra zao.
Inawezekana kina nani kanae pale, ongea naye, amekamatwa nani, ana ile.
Naona watoto wamekamata fikra zao, wanasinzia mashuleni. Ninaziamuru pepo zilizokamata watoto, toka, chia, toka, chia mtoto huyu. Kemea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Watoto, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Wanapigwa na pepo za kupofusha fikra zao. Ninaziamuru sasa zikuachie kuanzia sasa. We pepo, funika macho yako, funika macho yako watoto, funika macho yako.
Bwana Yesu, asante, asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa neema yako na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Pepo toka, pepo toka, pepo toka kwa moto, pepo toka, unaungua. Pepo waka moto, teketea, achia mtoto huyu, mwachie sasa kwa jina la Yesu.
Asante Roho Bwana, asante Roho Bwana, asante Yesu Kristo, asante Yesu Kristo.
Wachie watoto hawa kwa jina la Yesu, nawaombea kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, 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 Roho Mtakatifu akujae sasa, ukafurike Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Pepo uliyekaa juu ya huyu mtoto, ninakuamuru achia maisha yao. Wengine endelea kuombea ile eneo likaokolewe, watu waokoke. Haya maisha, endelea kuombea wengine, endelea kuombea wengine kwa jina la Yesu nakuombea. Funguliwa mwanangu, funguliwa, funguliwa pepo aliyekaa ndani yako kuachie kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Furika ile nguvu, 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 furika ile nguvu ya Roho Mtakatifu, furika hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, ikujae, ikujae kuanzia sasa, ikujae kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono yako juu. Ninaiamuru mamlaka ya giza iliyokamata mtoto wa mtu hapa, wewe giza, wewe giza, haya toka!
Hilo giza linaachia, hilo giza linaachia, hilo giza linaachia, hilo giza linaachia, hilo giza linaachia. Roho Mtakatifu furika, Roho Mtakatifu furika, Roho Mtakatifu furika, Roho Mtakatifu furika.
Pokea nuru, pokeeni nuru ya Kristo, pokeeni nuru, pokeeni nuru, pokeeni nuru kwa jina la Yesu.
Pokea hiyo nuru, pokea hiyo nuru. Ay, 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 ay. Nauona moyo wa ibada, nauona moyo wa ibada kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea nuru, pokea nuru kwa jina la Yesu.
Pokea hiyo nuru, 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 pokea hiyo nuru kwenye maisha yako, pokea hiyo nuru kwa jina la Yesu Kristo.
Giza likuachie. Pokea nuru, pokea mwanangu, pokea nuru kwa jina la Yesu.
Yesu akubadilishe ukawe mtu mwingine.
Haya, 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 waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, washa moto, waka moto, waka moto, waka moto, teketea, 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 kabakashakata rababasaka, angalia usiumie,
Yesu akubadilishe ukawe mtu mwingine. Haya, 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 haya. Ninaangusha kila ngome za giza, ninaangusha madhabahu za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akupe neema, Yesu akupe moyo wa ibada, Yesu akupe moyo wa ibada, ukawe mtu mwingine.
rabakashakata, katika jina la Yesu, katika jina la
Yesu hajakuokoa kawaida, kawe mtu mwingine kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu.
Moyo wa ibada wako mpendwa, Yesu akupe neema, Yesu akupe neema kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Yes, endelea kuombea mkutano, endelea kuombea mkutano sasa. Omba kwa dakika chache, nuru ya Kristo ikatembea kwenye viwanja vya mkutano. Omba giza liondoke kwa jina la Yesu. Kataa giza kwenye maeneo haya, kataa giza kwa jina la Yesu. Ombea mkutano, nuru ya Kristo ikatembee, nuru ya Kristo ikatembee. Kila nguvu ya giza, kila wakuu wa anga ninawakamata, wapinduliwe sasa. Pindua, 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 pindua kila kazi za giza, kila kazi za giza kwenye maeneo haya. Ombeni, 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 ombeni. Leo Bwana kajitukuze, leo Bwana kajitukuze.
Asante Roho Bwana, asante Roho Bwana, asante Roho Bwana, kwa jina la Yesu, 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 likaondoke, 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 hilo giza likaondoke kwa jina la Yesu, likaondoke, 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 likaondoke kwa jina la Yesu.
Kila giza, kila giza likaondoke, kila giza likaondoke, kila giza likaondoke, giza la aina yote, giza la aina yote tunalikataa, tunalikataa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe kataa haya, omba kwa dakika, omba, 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 omba. Wakamate wakuu wa giza, kamata uchawi, kamata uchawi.
Nakamata kila uchawi, nakamata huo uchawi, nakamata, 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 napiga, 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 nabomoa, naharibu, natoka, piga kwa jina la Yesu, nakata, nakata, rababobo,
Haya kamata, haya kamata, haya kamata kila nguvu ya kichawi, kila roho ya mapepo, kila wachawi, kila uchawi, kila uchawi. Haya kamata, haya piga, haya piga kila roho za uharibifu kwenye vyombo, kila roho za uharibifu kwenye vyombo, kila roho za uharibifu tunazikataa. Haya kataa, shetani alikuja ili alete uharibifu, tunakataa uharibifu wake kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu,
Unisikie.
Unapozu
Unapozuru wengine,
e Bwana,
usinipite.
kiti chako
Kiti chako cha rehema
nakitazama,
na kitazama,
nayo magoti
magoti napiga pale,
nisamewe,
nisamehe.
Mwite Yesu,
Yesu, Yesu,
naomba
unisikie.
Yesu, angalia gharama walioingia watoto wako unapozuru,
Unapozuru Naomba tusimame, simama mahali ulipo.
Baba yangu, sina ya kutegemea,
Sina ya kutegemea
ila wewe,
ila wewe tu.
Uso wako uwe kwetu,
Uso wako uwe
Angalia watoto wako walivyojitoa, Yesu wangu na
na kuabudu.
Mwite Yesu,
Yesu,
Bwana Yesu,
Yesu,
naomba
nisikie.
Unapozuru,
Unapozuru
wabariki na TAG Zinga kwa jina.
Usinipite.
Ita Yesu,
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 naomba
unisikie.
Unapozuru,
Unapozuru wengine,
Baba,
usinipite.
Nyosha mikono yako juu,
Nyosha mikono juu.
nyosha juu kabisa, sema Yesu, asante kwa neema yako, kwa ushindi ambao umewachilia tena juu ya kanisa hili, juu ya maisha yangu, juu ya mchungaji wetu, juu ya watu wote walioko mahali hapa.
Ee Yesu, asante kwa neema yako na ushindi ambao umeuachilia juu ya kanisa hili, juu ya maisha, juu ya mchungaji wetu, juu ya watu wote walioko mahali.
Asante Yesu, kwa sababu huo ushindi tutauona tena siku ya leo na siku ya kesho, katika jina la Yesu, na taziona baraka zako juu ya maisha yetu.
Asante Yesu kwa sababu huo ushindi tutauona siku ya leo na siku ya kesho, katika jina la Yesu. Tutaziona baraka zako juu ya maisha yetu.
Asante Yesu, kwa sababu tunayo imani ya kwamba wewe uko hapa, uko pamoja na sisi katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa sababu tunayo imani kwamba wewe uko hapa, pamoja na sisi katika jina la Yesu.
Kwa imani tunakiri ya kwamba wewe Bwana unatembea na sisi, unaifuatilia Zinga hii, unaifuatilia Bagamoyo, unafuatilia Bagamoyo, unafuatilia kila mmoja ili abadilike, ili akujue wewe.
Kwa imani tunakiri leo Bwana unatembea na sisi, unaitabiria Bagamoyo, unaitabiria Bagamoyo, unafuatilia kila mmoja ili abadilike, ili akujue wewe, kumfuatilia wewe Wewe Yesu uko na sisi.
Na katika kuwafuatilia wewe Yesu, upo na sisi. Bwana Yesu, tuko tayari kwenda na wewe, kuwafuata kila mahali kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu uko tayari kwenda na wewe, kuwafuata kila mahali kwa jina la Yesu.
Waliokamatwa, walioshikwa na nguvu za giza, walioshikwa na giza la uchawi, Yesu, twende pamoja, tuipeleke nuru juu yao katika jina la Yesu.
Waliokamatwa, walioshikwa na nguvu za giza, walioshikwa na giza la uchawi, Yesu, twende pamoja, tuipeleke nuru juu yao katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa sababu nuru yako itaangaza tena kutokea hapa, itaangaza tena kutokea hapa, itaangaza tena.
Asante Yesu kwa sababu nuru yako itaangaza tena kupitia hapa, itaangaza tena kutokea hapa, itaangaza tena.
Kila giza lililoachiliwa Tanzania hii, lililoachiliwa Bagamoyo hii, giza la ajali tunalikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunatangaza nuru ya Kristo ikatembee kutokea hapa kila mahali, na watu wote wakaijilie nuru hiyo kwa jina la Yesu.
Kila giza limeachiliwa Tanzania hii inaachiliwa Bagamoyo hii, giza la ajali tunalikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunatangaza nuru ya Kristo ikatembee kutokea hapa kila mahali, na watu wote wakaijilie hiyo kwa jina la Yesu.
Haleluya!
Hebu mpigie Yesu makofi.
Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya!
Jesus.
Inawezekana kuna mtu aliokoka jana kwenye mkutano wetu. Hebu nyosha mkono kama uko hapa.
Nyosha mkono uliokoka jana kwenye mkutano, uliokoka juzi, njoo hapa mbele, njoo.
Karibu, karibu mbele. Njoo, njoo tukubariki.
Sogea.
Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna mtu hajampa Yesu maisha. Binti yangu mzuri amekuja kumpa Yesu maisha. Inawezekana na wewe uko hapa hujampa Yesu maisha, usikubali kuondoka na hii hatia.
Pigie Yesu makofi.
Haleluya! Injili imehubiriwa, sisi hatuna hatia. Amen. Tumeambiwa tuhubiri injili kwa kila aaminie atakuwa ameokolewa, asiamini amekwisha kuhukumiwa.
kiumbe.
Kwa hiyo ukiondoka hujampa Yesu maisha, umehukumiwa. Kijana wangu njoo. Wewe hapa.
Mwisho.
Njoo kaka. Njoo mbele. Njoo, usiogope. Sema Bwana Yesu.
Na Yesu.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
mimi ni mwenye dhambi.
mimi ni mwenye dhambi,
Nimekuja leo kwa akili zangu timamu kukupokea Yesu.
nimekuja leo kwa akili zangu timamu kupokea Yesu.
Ninakupokea leo ukawe Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakupokea leo ukawe Bwana Mwokozi maisha yangu.
Karibu Yesu, karibu maishani mwangu.
Karibu Yesu, karibu maishani mwangu, nishikilie Yesu kuanzia leo na kula agano na wewe, ukae Bwana wangu, ukawe nuru, ukaangaze maisha mahali popote nisipoweza, wewe ni nuru halisi, ukaangaze nikaweze.
Nishikilie Yesu, kuanzia leo na kula agano na wewe. Wewe ukawe Bwana wangu, ukawe nuru, ukaangaze maisha yangu. Mahali popote nisipoweza, wewe ni nuru halisi, ukaangaze nikaweze. Hebu tuombe kwa ajili yake, nyosha mikono kwa ajili ya mtumishi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya binti hii, asante kwa ajili ya neema na fadhili zako Bwana.
Baba, tunakushukuru juu ya nafsi hii Mungu. Ulisema mwenye dhambi mmoja tu rakabasa, mbingu inaacha kazi, inashangilia.
Tunamleta mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo.
Nasi tunamleta binti mzuri, amekuja kukupa maisha, amesikia Injili, ameguswa, amekukubali Yesu.
Asante kwa ajili ya binti huyu ambaye Bwana amekupokea wewe Yesu. Tunamleta mikononi mwako Bwana Yesu, mtetee Yesu, mpiganie kwa jina la Yesu Kristo.
Tetee, piganie, mlinde, tunze, akawa ushuhuda ndani ya hili kanisa Mungu.
Asante Roho Bwana, asante Yesu, tutee, piganie, hifadhi, maana Bwana umkomboe, mtunze kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti.
Akashikamane na mtumishi wa Mungu wa mahali hapa, ukamtunze katika madhabahu yako takatifu, ukamlee kama alivyokupendeza Bwana.
Yesu mtetee, Yesu mtetee, Yesu mpiganie, Yesu muongoze kwa jina la Yesu Kristo.
Ninambariki na kumweka mikononi mwako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ninambariki, ninamleta mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Basi watu wa kanisa mtampokea binti.
Mungu akubariki. Wako wapi wanaoandika majina au mashemasi wa mahali hapa wanaopokea aliokoka? Yuko wapi? Akipotea unajua mtadaiwa. Haleluya. Hebu kimbia, kimbia haraka. Yuko wapi shemasi?
Kimbia, kimbia haraka, kimbia mchukue mtumishi.
Yuko wapi shemasi? Chukua jina lake.
Haya.
Yes, chukua, nenda kakae naye, mjue naye.
Chukua, nenda naye, kakae naye pale. Hakikisha anakula na chakula cha mchana. Hakikisha unamnunulia na soda.
Hakikisha awe rafiki yako. Yes, awe rafiki yako huyo.
Awe rafiki yako kuanzia leo.
Yes, yes.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu. Uliokoka lini? Umeokoka muda mrefu. Amen. Mungu akubariki sana.
Haya.
Amen.
Basi kuna yote aliokoka jana yuko hapa?
Barikiwa sana.
Wote tuko salama. Haleluya. Basi nirudishe kwa mtumishi wa Mungu. Baba, tumemaliza huduma yetu.
Amen. Amen.
Amina. Haleluya. Jamani, haleluya. Mchapie tena Yesu makofi na vigelegele. Wangapi wamefurahia kongamano hili mchana wa leo na kuanzia asubuhi mpaka sasa? Wangapi wamebarikiwa na uimbaji na mahubiri na maombezi asubuhi ya leo na siku ya leo?
Wangapi wamepata kitu kizuri cha matumaini ya kusonga mbele zaidi? Sababu kila jambo linafanywa na watu sahihi na kwa wakati sahihi. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele. Basi tumefikia mahali pazuri sana. Mwambie mwenzako ubarikiwe na Bwana Yesu. Mwambie mwenzako ubarikiwe na Bwana Yesu. Mtikise mwenzako, mwambie ubarikiwe na Bwana Yesu. Basi niwashukuru sana wote wahudumu. Asante sana waimbaji binafsi. Asante sana kwaya. Asante sana wahudumu. Asante sana waimbaji wa sifa. Asante sana wapigaji. Mungu wa mbinguni awabariki wote kibinafsi. Haleluya. Sasa hivi ni saa 8 kasoro. Kwa hapa tungefikia mwisho, ili tupate muda sasa kubadilisha mazingira, tule chakula cha mwilini, alafu saa 8:30 tuelekee viwanjani. Jamani, amina. Basi naomba wote tusimame. Wote tusimame. Mungu wangu we, baba yangu, sina Mungu mwingine. Baba yangu we, baba yangu, sina Mungu mwingine. Baba yangu
we, baba yangu, sina Mungu mwingine. Mungu wangu we, Mungu wangu we, sina Mungu.
Asante.
Wangu.
Kwa hiyo mwe mnanialika ni mwimbaji siku moja moja. Haleluya. Jamani, ni mwimbaji siku moja moja. Na mimi mwe mnanialika kwenye. Sasa wapendwa, nimekumbushwa jambo la muhimu sana. Ibada ili ikamilike huwa ni maombi, huwa ni neno na huwa ni utoaji. Semeni amina wapendwa. Ibada mahali popote haijakamilika bila utoaji. Hilo ni sawa si sawa? Naomba chombo tuatoe sadaka. Mungu wangu we, chukua sadaka yako Bwana. Chukueni sadaka, chukueni pesa zenu, toe sadaka mbele za Bwana.
Sina mwingine, Mungu wangu we.
Naomba niwashukuru sana wanatimu ambao mmekuja mchana wa leo au siku ya leo. Asubuhi nishawakaribisha na wale walio kwenye mkutano niliwakaribisha kwenye mkutano. Karibuni sana kuungana pamoja na sisi. Mbarikiwe na Bwana Yesu.
Amen.
Asanteni kuacha shughuli zenu na kuja Bagamoyo hapa Zinga, lakini asanteni kwa maombi yenu, asanteni kwa muda wenu, asanteni kwa utayari wenu. Mbarikiwe na Bwana Yesu. Na lakini pia naamini wengi utakuwa pamoja na nyie pale viwanjani, na pia naamini wengine utabaki pamoja na nyie kwa ajili ya kuwepo siku ya kesho kuanzia asubuhi mpaka kwenye hitimisho la mkutano. Amina. Amina. Basi chukua sadaka yako niweze kuomba kwa ajili ya sadaka. Chukua sadaka yako, funika macho yako tuweze kuomba kwa ajili ya sadaka, sababu ibada inakamilika tukiwa tumetoa sadaka zetu. Kwa hiyo ni vizuri tukahitimishia kwa ajili ya kutoa sadaka zetu mbele za Bwana. Funika macho yako tuweze kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Tuombe. Baba mfalme wa falme, mtenda miujiza, nalibariki jina lako lenye nguvu, lenye mamlaka, lenye uwezo. Umeahidi kubariki kazi ya mikono yetu, na umeahidi Bwana, tunapotoa Mungu unatubariki. Baba, naalika neema yako ya utajirisho, neema yako ya mafanikio. Muumba mbingu na nchi, wabariki wafanyakazi, wabariki wakulima, wabariki wafugaji, wabariki wanafunzi. Baba, mbariki kila mmoja mmoja katika jina la Yesu mtenda miujiza. Navunja roho za umaskini, navunja roho za magonjwa, navunja roho za mateso. Baba, bariki kila mmoja mmoja ambaye hutoa sadaka yake mchana huu wa leo. Baba, ukambariki, Baba, ukamtakabari katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, naomba nikishukuru, amen. Karibuni sana kwa ajili ya sadaka, na Mungu wa mbinguni awabariki. Karibuni sana. Karibuni sana wapendwa, karibuni sana wapendwa, karibuni sana kwa ajili ya sadaka, karibuni sana.
Usibakize nguvu kwa ajili ya mkutano.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Basi naomba nimwalike mgeni mmoja atufungie kipindi kwa maombi katika jina la Yesu.
Amen. Mtumishi wa Mungu atatambulisha na wengine atafunga.
Okay, utambulisha afu tufunge kipindi kwa maombi.
Amen.
Amina.
Barikiwe sana baba. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaye wazee wangu wa kanisa hapa, wa mama ambao leo wamefurahi kuambatana nasi na wakasema na sisi tunataka tuende kwenye Injili. Mtumishi wa Mungu yuko mama, lakini mwingine alishatangulia hapa, nadhani mlikuwa naye tangu juma ngapi? Jumatano eh? Mama Salome. Kwa hiyo hawa wawili watusalimie, wamependa kweli kuja kwenye Injili Bagamoyo. Karibuni Mama John. Afu wote wanaitwa Mama John, Mama John. Yaani Mama John, Mama John. Mama JJ. Karibu Mama Bibi John. Huyu ni Bibi John.
Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu sana kwa jina la Bwana Yesu. Kwa jina naitwa Heris Biemerwa. Amina. Kujitambulisha. Haleluya. Amina, mbarikiwe watu wa Mungu.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda, nawasalimia katika jina la Yesu. Nawapenda sana watu wa Mungu. Mimi nami ni mwinjilisti, napenda, ni mgeni lakini nimefika nikaona niungane na baba yangu wa kiroho. Yaani nimewafurahia watu wa Mungu wa Bagamoyo, nimependa kuwaona kanisa zuri ambalo limesimama. Nimependa kuwaona Waislamu waliookoka waliosimama. Kwa jina naitwa Mama John, Mungu awabariki.
Mwingine yule pale hivi aliwasalimia Mama Salome, njoo usalimie kidogo. Huyu ni mzee wangu wa kanisa na ni miongoni mwa watu ambao ninawathamini sana. Amen. Ukimtuma kila mahali anaenda kwa haraka sana na wahi kutuwakilisha. Mpigie Yesu makofi kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Edith Richard Maswi. Nawapenda. Mimi ni mzee wa kanisa lakini pia ni mwenyekiti wa maombi. Mungu awabariki sana.
Pigie Yesu makofi tena kwa ajili yao. Wengine ni wanakwaya. Hebu tupunge mikono wanakwaya. Mnaona wale pale wasio wakasema baba mbona ametambulisha kwa upendeleo? Walichukua hata bodaboda, walifanya nini, lakini wote kwa pamoja tuko kwenye timu hii inayoitwa Kuwaleta Watu kwa Yesu. Wote kwa pamoja. Kanisa letu sisi tuko kwa miguu yote miwili kwenye hii timu ya Kuwaleta Watu kwa Yesu, mchungaji. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa kutupokea. Tunafurahi na tunajisikia vizuri. Tunaamini kwamba nuru ya Kristo kama alivyofundisha mwenyekiti, nuru ya Kristo itakwenda kuangaza kila mahali. Lakini tunaye mama pale, nadhani sasa umtambulishe kwa sababu ni mgeni wako.
Amina. Sasa unajua, mnisamee, kuna muda nilitoka nje, ndio maana network ilikata. Nilikuwa na mtu nilikuwa na mazungumzo naye ofisini. Kwa hiyo nikajua mambo mengine alishafanyika. Lakini asante kunirudisha kwenye mstari. Sawa? Lakini niliomba kibali kabla sijatoka, niliomba kibali kwa ndugu zangu. Nilikuwa naomba mpendwa tusalimie mama yetu, mwimbaji wetu. Imba kidogo, sawa? Kuna baadhi ajitambulisha mwingine huko. Sawa, pia wote nitawaalika wote kwenye mkutano, mtasalimia tena wote kwa pamoja. Kaka Abeli, salishaimba, tusalimie tu. Upunga mkono, asante sana.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Asante. Imba kidogo.
Kidogo tu na sauti yake tu hapo hapo.
Tulishasikia, tulishakuombea, tukajua utakuja.
Tusikie sauti yake.
Sasa umefika live, tuimbie tena kidogo. Barikiwe sana.
Huyo ni chaguo lako.
Chaguo lako.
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 Hata kama ni mrefu,
Chaguo lako.
hata kama ni mfupi, pigia Yesu makofi na vigelegele.
Chaguo lako.
Asante kwa nafasi hii mchungaji, nimefurahi. Mimi napenda watu wanaosema tunaenda mbinguni jamani. Dunia ina mwisho. Kama ni kijana, mwambie mwenzako, ukiona na zubazuba wako mwambie yuko mwanaume mmoja tu anayebadilisha historia ya mtu. Neno limepita, tunaenda uwanjani. Unayemjua tuma message 5 kwenye simu yako, mwambie kuna mambo, mwambie kuna jambo zuri, waje uwanjani. Bwana Yesu asifiwe.
Majina yangu naitwa Manesa Sanga. Mimi ni Mkinga, nimeokoka. Ni mama wa watoto watano. Lakini na mtoto wangu mmoja huwa anapenda kumtambulisha mjue. Anaitwa Daniel Thomas, ameimba ibada njema inaanzia nyumbani. Yule ni mtoto wangu wa pili. Mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Mimi nimefurahi kukuona. Unajua wimbo wako mimi nautumia sana kwa kufungisha ndoa. Na upiga vibwagizo, huyo ni chaguo lako. Kwa hiyo nimefurahi sana. Hapo Mungu amekutunza, unazidi kuzeeka lakini hujazeeka vizuri. Yaani mama unajua ni mtu mzima lakini bado ana nguvu eti. Mpigeni makofi Bwana Yesu. Kwa hiyo mama waliniambia, hata mnaziri aliniambia utakuja, lakini tumefurahi kukuona. Sasa kuja Bagamoyo, lakini wimbo wako ule ulikuwa ni wa kimafunuo. Sasa yale mafunuo ya ule wimbo uombe wanandoa. Kale ka wimbo bwana kana ujumbe mnene ka. Uombe wana nini? Unaweza watu kwenye kuchagua kuna shida. Shida kuishi. Shida. Sasa basi watu wana shida, wanachagua kabisa ni chaguo. Wakati huo sasa anaona jicho, anaona mguu, anaona sasa akishaingia. Sasa hilo jicho linageuka linakuwa makengeza. Hapo sasa. Mungu akubariki. Wimbo wako ni mzuri sana, mbarikiwe sana. Asante sana. Lakini pia unaona katika uzao wake pia amepata mwimbaji. Ubarikiwe sana mama. Sasa wapendwa, mbarikiwe na Bwana Yesu. Tunaye miongoni mwa wazee wa kanisa mzee wetu Onesimo, baba yetu, punga mkono mzee wetu. Huyu ni miongoni mwa wazee wetu wa kanisa hapa. Tumefurahia sana tangu siku ya juzi. Kiona watu wanaacha shughuli zao, kazi zao kwa ajili ya Injili. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini tunaye mnaziri ambao ni mwenyeji wenu. Kwa hiyo karibu sana, ubarikiwe sana mnaziri, mwakilishi pamoja naye. Kwa hiyo asante sana, tumebarikiwa sana. Nilisema moja tufungie kwa maombi. Yaani kabisa ya mtu yaache tusiwe tukachoka. Ngoja tufungie Mama John, Mama John. Hilo jina la John huwezi kusahau kwa sababu John ni wengi. Hata kwenye Biblia wamo na watu wanazaa John. Ubarikiwe sana.
Ombe na chakula kabisa.
Takatifu Mungu wetu, Mfalme Jehova Bwana, Baba, tunaendelea kuliinua jina lako na kulibariki jina lako. Tunasema asante Bwana, tunakutukuza Mungu wa mbinguni toka palipoitwa leo. Mungu wa mbinguni umeendelea kuonekana. Umeungana nasi Jehova, makerubi na maserafi Jehova umeungana nasi Bwana kwa ajili ya safari toka mwanzo hata tumefika hapa. Wewe ni Ebeneza Bwana, ninakutukuza, ninakubariki, ninakushangilia Bwana, hata kwa ajili ya yote, kwa ajili ya mwanzo, kwa ajili ya yote yaliyofanyika na yafanyika kwa ajili ya utukufu wako Mungu wa Israeli. Tunaendelea kukuona, tunaendelea kukutukuza na kukutumikia Jehova kwa ajili ya uaminifu wetu Jehova mbingu na nchi. Baba tunakutukuza, Baba tunakubariki, Baba tunakuinua hata kwa ajili ya maneno yako ya uzima, mfalme wa amani, Mungu wa mbinguni. Tunakutukuza, tunakushangilia. Ninauliza mkono wako Mungu wa mbinguni, hata tunapoenda kuahirisha mfalme wa amani na yote ambao bado yanaendelea kufanyika Bwana kwa ajili ya kazi yako, endelea kuyafunika, endelea kuyabariki Mungu wa mbingu na nchi. Ninaendelea kukataa kila falme na kila mamlaka na nguvu za giza na nguvu zote za mapepo na majini anayoenda kuinuka kinyume. Ninauliza mkono wako, uwepo wako na uweza wako. Ninauliza utukufu wako. Ninazungushia wigo wako na uwepo wako na utukufu wako Bwana. Nazungushia wigo wako kwenye ule uwanja, mfalme wa amani. Tunasogeza hata vile viwanja mbele za uso wako, kaskazini, mashariki, Bwana mwa mji huu. Roho Mungu katawale na kutamalaki. Roho Mungu kashuke Bwana, watu wako waokoe na kuwabariki na kuwaponya. Ishara na miujiza na maajabu zikaenda kufanyika mahali pale, Mungu wa Israeli. Tunapoenda kupumzika Bwana, ponya hatua zetu, bariki vitu vyote, hata vyakula na maji, wabariki watumishi wa Mungu. Bwana tusaidie, katika jina la Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Sasa asante sana. Sasa wapendwa zangu, mratibu punga mkono Moleli, naomba tutamfuata huyu mwenyeji, atatupo tunaposalimiana kidogo, tutaenda kwa ajili ya kupata chakula, tupate upepo kama ulivyo, mazingira ni mazuri. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante, mbarikiwe na Bwana Yesu. Asante.